Naenda haraka haraka na dakika chache sana, sema inshallah. Hawa wachawi wana miundombinu yao, hawa wachawi wana mambo yao, hawa wachawi wana taratibu zao. Moja ya taratibu zao ni kuwachukua binadamu wenzao katika nguvu za kiza. Yaani inawezekana wewe ukawa unaumwa kila siku, kila siku wewe unaumwa tumbo linakukata, ndugu zako wanakupa dawa za tumbo, unameza. Baada ya nusu saa wanakuuliza, mwenzetu, tumbo vipi? Tumbo limepona. Sema sasa sikia kichwa kinagonga. Wanakupa dawa tatu, haya dawa tatu hizo unameza dawa, kichwa sasa hivi kimetulia, sema miguu naona kaina kufa ganzi. Wanakupa mafuta unajipaka. Sasa hivi mwenzetu vipi? Na miguu imetulia tulia, sasa mgongoni kaka kuna sindano inachoma choma. Yaani wewe maradhi yanahamahama, yakitoka kichwani yako tumboni, yakitoka tumboni yako miguuni, yakitoka kila siku. Ama inawezekana ikawa sio wewe, inawezekana akawa ni ndugu yako anaumwa kila siku, kila siku anaumwa. Mnamchukua ndugu yako mnampeleka hospitalini, daktari anamchukua anampa vipimo, vipimo vyote vinamalizika, lakini maradhi hayaonekani. Mjawahi kuona mtu anaumwa lakini hospitali vipimo havionyeshi maradhi? Huyu apewi kitanda, halazwi Mloganzila pale, haiwezekani, anaruhusiwa. Anafika nyumbani bado anaumwa. Mnahamia sasa kwa waganga hao wa kishirikina wanaoagiza sijui vichwa vya kuku, mnaenda kufukia sijui njia panda, mara sijui mnaenda kumwaga takataka makaburini, mara mnafanyaje? Hakuna kitu ambacho mlichofanya. Kwa sababu gani? Wachawi wa kishirikina na waganga wa kishirikina na wachawi, mtandao wao ni mmoja, na mtandao wa wachawi ni mkubwa mno. Wachawi na waganga wa kishirikina mtandao wao mmoja. Unapomchukua mgonjwa wako ambaye amesibiwa na maradhi ya kichawi, bi maana amerogwa, wewe ukamchukua ukampeleka kwa mganga wa kishirikina, wachawi wanaingia katika satelaiti yao, wanaangalia na bwana huyu hapa kapelekwa Kisemvule, tena hajapelekwa kwa mganga, yuko kwa mchawi mwenzetu, twende. Usiku wanatoka wanaenda kule, wakifika nje wanamwita yule mzee, ama kama vijana siku hizi mpaka vijana wapo wanafanya kazi hizi. Baada ya kutoka anaambiwa, bwana huyo ulioletewa huyo kutoka Chamazi maduka mawili, sisi nyama yetu, fanya mambo yako, lakini mwache kama alivyo. Wamemaliza. Mtandao ni mkubwa sana wa wachawi, kama unavyoona leo mtandao wa simu, yaani mtandao wa simu unavyouona, yaani leo unaweza ukawa na simu yako kisha ukawa umezima pa toka asubuhi, alafu tembea toka hapa nenda Kibaha, simu iko mfukoni. Mtu kama anakutafuta kuna sehemu anaingia nala, unasoma kwamba huyu mtu yuko Kibaha. Huko huko Kibaha unaweza ukafatwa ukakamatwa, japokuwa simu umefanyaje? Simu umezima, lakini unapatikana. Na muda mwingine inawezekana hiyo simu yako na line ukaitoa tena, umeiacha nyumbani, unatembea na kopo tupu, lakini bado unakamatwa. Kwa sababu gani? Hii simu ulishawahi kuiweka ile line. Haya tunasema tuna ushahidi nayo, hatusemi tu. Nataka niwaonyeshe mfano dakika moja, sema inshallah. Kuna mtu ana simu ndogo hapa Kiswaswadu, kama ipo fanya haraka, na dakika chache sana. Nyanyuka, njoo, fanya haraka. Moja, mwisho tatu, mbili. Simu yako namtaka mwenye simu. Tuseme la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tunawaonyesha mfano ili muone kwamba haya tunayofanya hapa hatubahatishi. Andika namba yako ya simu hapo, usitaje huko vijiweni, kuna vijana wamekaa, unaweza ukaanza ile sifuri na kwa naandika sifuri. Usiku tena simu inaita, wenzangu nani kwenye mkutano pale, seme la ilaha illallah.
La ilaha illallah. Ambako umesahau?
Nisajili jana wewe.
Tuseme la ilaha illallah. Kwa hiyo tunachokifanya hapa, lengo ni kusaidiana, lengo ni kusoma. Umuhadhara hautoka hapa mwezi mzima ama miezi miwili, una siku chache sana. Kuna watu wanahitaji neema hii. Lengo nini? Takapotoka hapa, nyinyi pia mwe mmesoma, tutawafundisha madua, tutawafundisha namna gani wachawi wanavyofanya, ili baada ya kutoka sisi na nyinyi pia wawe wanawaogopa. Sema inshallah, sio mnaoneonewa kila siku tu. Mama, kama umesahau tumwite mwingine. Ndio hiyo, fungua hiyo nini la bendi, toa mfuniko wa simu yako. Ushatoa? Nakupigia. Ikiwa inaita niambie bwana shehe, inaita. Tuseme la ilaha illallah. Mmesikia inaita? Toa ya betri, toa betri ya simu, waonyeshe kule kama umetoa. Inaita iti, toa hiyo laini. Ushatoa, waonyeshe kule. Inaita iti, rudisha hiyo laini. Inaita iti,
Haipokelewi. Tafadhali jaribu tena baadaye.
kwa sababu iko slow bado, hata laini yenyewe hajaiweka hapa, lakini laini angerudisha na tungeongea kama kawaida.
Namba.
Nenda kakae mamangu, sawa. Mungu akuzidishie inshallah. Tuseme la ilaha illallah. Kwa hiyo unapomchukua ndugu yako ama wewe mwenyewe, kwa sababu una maradhi, umesibiwa na wachawi, ukatoka ukaenda kwa waganga wa kishirikina, hakuna ulichokikimbia. Yaani umekuwa kama mamba, unakimbia mvua, unakimbilia bwawani. Ndugu yako anaendelea kuumwa, inafika pahala kenchi hizi zinapanda juu, zinakaribia masikio, masikio yanapanda juu, yanakaribia nywele, nywele nazo zinanyonyoka, kipara kinaonekana. Yaani nywele zimejaa kichwani, lakini kipara kinaonekana kile. Wana ndugu, baada ya kuona vile, mnakaa pembeni, mnanong'onezana, jamani, huyu atakuwa kaungua huyu. Wana ndugu, mnakata tamaa kumuuguza ndugu yenu, kumbe ndugu yenu anaugua maradhi ya kichawi. Baada ya wanandugu kukata tamaa, sasa wachawi wanakuja rasmi kumchukua ndugu yako. Wanamchukua vipi? Wachawi wanakuja kwa kutumia nguvu za kiza, wanaingia katika chumba cha mgonjwa. Baada ya kuingia katika chumba kile, wanakuja na kamba, kamba ambayo inatokana na mti wa mgomba ama mti wa mdizi. Wanampima urefu wa ndugu yako. Baada ya kupata ule urefu wa ndugu yako, wachawi wanatoka wanaenda kukata mgomba, urefu wa ile kamba. Baada ya kukata ule mgomba, wanakuja tena pale kitandani kwa ndugu yako, wanauweka ule mti wa mgomba pale pembeni ya mgonjwa wako. Baada ya hapo, wanavua kivuli cha ndugu yako. Masikitiko niliyokuwa nayo, baadhi ya watu, shekhe ameniambia amewaona pia katika mkutano huu, wanatembea lakini vivuli vyao havipo. Seme la ilaha illallah. Hii ni kazi miongoni mwa kazi wanazofanya wachawi. Sasa pale wanachukua kile kivuli cha yule mgonjwa wanakitandika juu ya ule mti wa mgomba, kisha ile shuka wanaihamisha, wanaitoa kwa mgonjwa, wanahamisha katika ile gomba la mdizi, kisha wanamnyanyua yule mgonjwa, wanakwenda kumsimamisha nyuma ya mlango wa barazani ya nyumba yenu. Baada ya hapo, wao wanatoka wanaenda katika majumba yao. Wewe sasa mwenye ndugu, unapoingia kule chumbani kwa mgonjwa na macho yako yakuonea ubwabwa na maharage, haulioni ile gomba la mdizi. Unajua kwamba yule aliyokuwa kitandani ni ndugu yako, na kwa kuwa tayari ahemi anachelewa, unajua tayari ameshafanyaje, ameshakufa. Wana ndugu, mnaanza kuulizana, mnatoka nje, mnarudi ndani. Yule ndugu yenu alikuwa mlangoni anawaona pale, anawaona.
Anauliza, dada, unalia nini? Mi sijafa, niko hapa, niokoeni, watakuja kunichukua wale. Hamuoni wala hamsikii, na macho yenu ya kuonea ugali na nyanya chungu. Sasa tujiulize, kwa nini hawa wachawi wamemchukua yule mtu wakaja kumweka nyuma ya mlango wa barazani? Juzi nilisema kwamba miongoni mwa sifa za wachawi mojawapo kwamba wachawi ni waoga kuliko watu wote.